Bana, ni kwa mara nyingine tena mfululizo Diamond Platnumz akiwa anapanda private jet. Bana, ndege hii ni ndege ya mtu binafsi. Humo ndani kuna watu wachache, endapo kutakuwa na watu wengi zaidi, basi humo ndani basi ndege hii haitatosha. Katika ndege ambayo imepanda mastaa wengi sana hapa Tanzania basi na wakajivinjari katika ndege hiyo, basi ni ndege hii ambayo imepanda Diamond Platnumz, the Seto. Seto hii ni ndege ambayo ni private kabisa, ambayo inasemekana inamilikiwa na kampuni ya ndege ambayo sio ya Tanzania. Kampuni hiyo basi imetoka katika nchi za ughaibuni huko ambako Diamond Platnumz ameingia ubia na kampuni hiyo ili tu kuweza basi kufanikisha lengo lake la kuweza kuperform na kuzunguka Tanzania nzima akiwepo na udhamini wa ndege hiyo. Bana, kampuni nyingine ambayo basi inamdhamini Diamond Platnumz katika show zake hizi hizi basi ni kampuni ya Airtel, ambako humo basi kampuni ya Airtel Diamond Platnumz ndio promoter au kijana aliyechaguliwa kuipromoti kampuni hiyo kwa lengo tu la kuweza kuwafanikishia Watanzania waweze basi kuweza kufanikiwa na kuweza kuipata na kuweza kuitumia kampuni hiyo ya simu. Bana, basi tambulike kwamba Diamond Platnumz sasa hivi bado tena anaendelea na Wasafi Festival. Basi kuna kampuni nyingine basi ya Hennessy, lakini pia kuna kampuni nyingine ambayo basi inatambulika kama Wasafi Bet, ndio wanahusika na kusherehesha na kuburudisha wananchi wote kupitia Wasafi Bet. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, nikutakia wakati mzuri wa vipindi vijavyo. Bye bye for now.